Hello again, it's Friday. Ni wiki ndio imeisha na leo kulikuwa na NFP. NFP news as sisi tunao trade technical peke yake, news huwa hazina effect kabisa, ila wale ambao waga wana nani wana deal sana na hizi news, mara nyingi sana ndo zinawaua. Na news sio kitu cha kuogopa, ila news huwa zinafuata nini? Market structure. Na sisi leo tumefanikiwa kuikill NFP na tunafikiria HackersFX, tunafikiria kuanza kufanya live trading YouTube live stream. Sasa cha kufanya ili usiweze kupitwa na live analysis, live trading, ratiba zikishakaa vizuri, tutakuwa na live trading. Cha kufanya subscribe, turn on notification. Sasa bwana, NFP ya leo kwenye silver, sisi tuliangalia sana kwenye silver, na silver ukiangalia vizuri utaona silver bado ni bullish. Silver ni bullish kabisa. Hata wale rafiki zangu wa trendline inawasapoti kabisa, hii bado ni bullish. Hamna strategy ambayo ifanye kazi, ni wewe tu, akili yako ndio inaweza ikafanya kazi au isifanye kazi. Ni akili, sio nini, sio strategy. Umeona, ukizingatia structure kubwa, unaona kabisa silver ni nini, ni bullish, kwa sababu hata pia ilipotoka kwenye hii bearish huko, ilikuwa huku zamani sana huko, ilienda ikafanya bullish move. Sasa hii ikawa nini, ikawa na bearish move hii hapa. Ilipofika hapa kwenye hii point ikaja ikashift. Ilivyo shift ndio ikaanza kutengeneza sasa hizi series za higher high na higher low. Pia baada ya kuja kushift hapa ndio ikaenda juu. Ilivyo shift hapa haikuweza kurudi kwenye hili eneo. Kwa hiyo ndio inakuwa nini? Area of liquidity. Ndio hivyo kwa ambao tumekariri, ndio inakuwa area of liquidity. Kama price itatakiwa ifanye retracement, price itatakiwa ifanye retracement iweze kurudi huku ndani, irudi huku ndani at least ikave 50% ya eneo, alafu ndio ije itengeneze nini ya higher high. Kwa hiyo hii ni nini? Ni just retracement. Umeona? Hivi ndio jinsi ambavyo tulianza yani kuitengeneza hii trade, namna ambavyo tulianza kui approach. Hii ndio namna tulivyo i approach. Sikiliza vizuri kwa makini, utapata kitu. Sasa hii retracement move ilianzia hapa, ilianzia hapa baada ya price kufanyaje, kushift hapa. Baada ya price kushift kwenye ile eneo likawa ni area flip. Ukizingatia na hii zone ya huku inakuwa ni zone flip area ya nini, ya support na resistance. Umeona, inakuwa ni flip level. Ndio maana price ikaja hapa, ikaja ikaishia hapa, alafu ika drop. Ilipokuja ku break structure, watu wengi wakategemea sasa price itakuja kuishia wapi? Kuishia hapa ndani ya hili eneo, alafu ifanyaje? Alafu iende chini mpaka pale kwenye hichi kieneo ambacho tumekaririshwa hapa. Umeona, ni mpaka ndani ya hili eneo tena, inaweza kuja mpaka kupitisha hii wiki hapa, ikaja ika consume all liquidity.
Umeona? Kwa hiyo price inatakiwa irudi mpaka wapi? Mpaka humu ndani. Sasa watu wengi wakategemea kwamba price itaishia hapa alafu ifanyaje? Iende, lakini price ikaja ikavunja hili hapa na momentum candle moja kubwa sana, maana ya kwamba price sasa imeshindwa, ile eneo limeshindwa kuhold price kuja wapi? Kuja chini. Na hii ni kwa sababu ile eneo alikuwa consumed vizuri na price ilikuja moja kwa moja kwenye hii flip area hapa. Umeona hapa? Kwa price ikifika hapa, hii inakuwa ni just point of interest kuangalia price itafanya nini kwenye hii flip level ili iweze kufanyaje kutupeleka chini, kwa sababu bado ni bearish trade, japokuwa ukiona price ime break structure sio kwamba ndio imeshift, hapana. Umeona ime break tu structure hapa, lakini sio kama ndio imeshift kutoka eti bearish move kwenda wapi, lazima ije consume liquidity zote zilizopo. Sasa baada ya price kuja hapa ikatengeneza hii trend hapa, lakini haikufika. Ilitakiwa price ifike kwanza hapa tuone kitakachofanyika, lakini price haikufika, ikaja ikaishia hapa. So baada ya price kuja kuishia hapa, price inatakiwa ije ifike kabisa mpaka huku chini. Kwa hiyo price sasa ilivyokuwa inarudi kwenye hii area of liquidity hapa, tukawa tunazingatia sasa nini kitatokea ndani ya hii area of liquidity, lakini pia ukizingatia the liquidity, how the liquidity is consumed, utakuja kuona kwamba pia na hii ni area of liquidity. Umeona, hii ni area of liquidity, kwamba hii ndo area ya liquidity. Sasa price kutokea pale inatakiwa ifanyaje? Irudi mpaka huku chini kabisa huku. Umeona, price inatakiwa irudi huku chini. Sasa hapa kilichofanyika ni kurudi kwenye time frame ya 1 hour na liquidity inatakiwa iwe consumed at least 50%. Umeona? Kwa 50% inakuwa ni hapa. Umeona? Price inatakiwa iwe consumed 50% at least, lakini hii huku ndo inakuwa ndo continuation level ambao wanajua kutumia Fibonacci inakuwa ni continuation level, alafu pia hii inakuwa ndo nini, inakuwa ndo level ambao price inatakiwa iconsume, lakini tukaikosa hii entry. Baada ya kuzikosa hizi tukasema sasa, baada ya kuikosa hii entry sasa inatakiwa tuangalie kwenye area of liquidity sasa nini kinachotakiwa kifanyike. Kwa hiyo ukija humu ndani inatakiwa price ishift kwanza, kwa sababu pia hii si ndo kulikuwa na area hii hapa, kulikuwa na area ya liquidity kule ambao haijawa consumed, na pia kuna hii area ya liquidity ambao many people are focusing on. Sasa ukija kuzingatia hii mitaa hapa, unatakiwa uone price kwanza ina shift, kwa maana ya kwamba hii ndio break of structure. Umeona, baada ya price ku break structure, price hii waliokariri wakawa wamefocus na hii nini outside formation, kwamba price irudi hapa kwenye outside formation alafu ifanyaje? Sasa hichi ndio kitu kibaya zaidi cha kukariri, hichi ndio kitu kibaya zaidi, kitu kibaya zaidi. Unaona hapa price inaweza ukaweka hapa entry, ukaona imefanya kweli rejection pap huko kwenye profit, baada ya muda inakufyatua. Sasa hapa unachotakiwa wewe kuangalia, je, How the liquidity is consumed. Na hii ndio ilikuwa area of liquidity ambayo tayari 50% ilishakuwa consumed pale. Kwa maana sasa price kuanzia hapa mpaka kule ilikuwa haina cha kufuata, tunabaki na ile eneo hili hapa, na ile eneo pia linatakiwa liwe consumed at least 50%. Umeona, at least 50%. Unaona kabisa ni hapa, umeona inakuwa ni hapo. Sasa humu kwenye hii eneo, kabla price haijafika pale, unatakiwa uje uangalie kwenye time frame ndogo, kuna eneo lolote ambalo hapa linaweza likaja kuwa aligned, kwamba kuna structure yote haijaguswa ambayo inatakiwa ije iguswe sasa ili all the formation to be formed is a bearish move. Ukija sasa hapo unaangalia katika 15 minutes, utaona kabisa kwamba ni hii structure hapa, umeona? Ni hii structure hapa ndio inatakiwa ije ifanyaje, ije iguswe, inakuwa kama ni flip nini, flip level, ukizingatia na 3 time frame, 3 minutes time frame, ile eneo linakuja kuonekana vizuri kabisa. Umeona wale ndugu zetu wa paid liquidity engineer ndio hii hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni rounded test ya hii level hapa, umeona ndio kinakuwa kitu kama hiki hapo hapo kwenye hiyo level ndio ambapo price sasa ikaja ikafanya tu just tiding, ikaondoka. Lakini kwa ambao tuna wait tena confirmation, tukawait ikaja ika shift up, risk inazidi kupungua zaidi kadri price inavyofanya movement zote, umeona. Kwa hiyo wengine just tukaja kuingia hapa, umeona, ukija kwenye 1 hour kuja kuonekana zaidi, lakini wengi waliingia hapa. Binafsi niliingilia kwenye around this level up kwenye community post pale, ukienda utaona entry yangu niliyoipost, watu wakaniuliza kwa nini umeingia hapo. Sasa nikaona kuclarify niweze kuwajibu watu wote kwa pamoja. Kwa hiyo ndio inakuwa ni target ya kwanza, kwa sababu price bado haijatupa go ahead vizuri mpaka ije kushift zaidi vizuri na hapo, kwa sababu hii ndio inakuwa kama major structure. Hii inaweza ikawa kama retracement ya kukuleta hapa ndani, lakini shift hapa hivi na kuja kwenye 4 hour shift confirmation, nadhani inakuwa inaenda vizuri zaidi. Na nipende kukukumbusha tu, kutrade inakuwa profitable sio kutrade kila siku, ni just kutafuta just entry mbili tatu kwa wiki unamaliza. Umeona, unamaliza tu. Niliingia entry kama hiyo hapo, nikaja nikaingia na ilikuwa ile card CHF, card nini, card JPY, card JPY binafsi niliingilia hapa, niliingilia hapa hapa, niliingilia hapa, nikaja nikatoka baada ya price ku break hii structure hapa.
Umeona? Baada tena ya price kuja kutengeneza trade nyingine hapa, nikaingia hapa, ila hii sikuipost. Umeona, mpaka just kwenye hii level huku chini. Umeona, hii ilikuwa very clear, very clear, very clear. Kwa hiyo ni just kuwa na rules zako binafsi ambazo umejiwekea na kupata system yako inayo kama hauoni trade au trade. Sio lazima kutrade kama huoni trade. Wengine wanao force wanakuja kulia, lazima ulie. Ushaambiwa intraday sio kutrade every day. Intraday ni kuingia morning kutoka evening, yani unatoka kabla siku haijaisha. Intraday. Sasa katikati ya wiki unaweza ukafanya intraday mbili, intraday tatu, kuscalp hizi pips chache chache, ndio hiyo pips 30 unaweza ukapata kila siku, lakini kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa unaweza ukapata trade kwa pair fulani, lakini kama una trade pair chache huwezi kupata intraday kila siku ya wiki. Utapata trade chache, na kama inategemea na system yako sasa. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kuaccess live trading stream in the YouTube in the coming days, sasa cha kufanya subscribe after turn on notification. Tukiingia live kufanya analysis, nadhani itaonekana kama hii CAD JPY nadhani inaendelea tena kufanya nini? Continuation to the downside. Kwa hiyo ukiweza kuja kukamata hii trade Jumatatu hapa, inaweza ikafanya kidogo retracement kurudi huku ndani kidogo, alafu ndo iweze kuendelea kwenda chini, lakini utaangalia namna gani, kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo tuliweza kukill NFP. Thank you. Have a good weekend.